Kwa kijana ambaye yupo kijijini, cha kwanza anatakiwa watembelee maafisa maendeleo wao pale. Ukifika kwa afisa maendeleo wawaombe, wawaelekeze kuhusu mikopo ya asilimia 10 ikoje, kwa sababu hizi hela zinatolewa kila mwaka, tunatakiwa turejeshe ili na wengine wapate. Unajua, mwanzo kabla hatujakutana na Pakacha hatukuwa na taarifa sahihi, lakini baada ya kupata semina ya Pakacha kuhusu hii 10% kwamba proposal yako ndio itakao kuambia upate nini. Kwa basi ile sisi ndio ikatuwafanya basi kumbe tunaweza kufanya zaidi ya hii. Kwa hiyo tukawa tumeomba milioni 4. Tukamfuata afisa tu tuna shida yetu ni milioni 6, akasema hamna shida. Kwa sababu tayari imeandika 4, mnaweza kuandika 5. Mkopo wa kwanza sisi tuliomba milioni 5 na tulifanikiwa.
Na mkafanikiwa.
Tukafanikiwa tukapata milioni 5.
Tuliwaambia kabisa kwamba muigeuze mitandao ya kijamii iwe fursa kwenu. Iliwanufaisha vipi yani yale mafunzo, na je, mitandao ya kijamii mnaitumia na inaendelea kuwanufaisha au?
Mitandao ya kijamii tunaitumia. Mimi ndo duka langu lile pale. Ndo duka langu Instagram, WhatsApp, Facebook ndo duka langu. Kiamka tu asubuhi na hakikisha mtu kabla hajanywa chai amekunywa uji. Ehe. Na hakikisha kabisa hichi kipindi cha sikukuu kuna watu wanapenda vitu vizuri na posti nguo. Jamani, ili upendeze pendeza na Asilia Products and Fashion hivyo. Huyu alionunua unga ni mteja ambaye nilimkuta Facebook. Ndo alichukua huu unga. Kwa hiyo baadaye nikakuta akanitumia message Messenger. Good product ever made in Tanzania. Ni kwa watoto na wakubwa. Naona na yeye aliamua kunitangazia. I used it several time. I appreciate your products. Kwamba aliutumia mara nyingi lakini ameuelewa. Mimi nilikuja na sera mpya kwa sababu nimepata mafunzo. Kwa hiyo nilikuwa ninajiamini na yale mafunzo niliyopata, najua naenda kuongoza vijana wenzangu. Kwa masuala ya vijana yakija kata, mimi ndo nahusika nayo. Mimi nachukua kwa sababu ukishakuwa kiongozi, sio kiongozi tu wa mtu mmoja. Unakuwa ni kiongozi wa vijana wote. Yaani hiyo ndio faida kwamba kukutana na Pakacha, kwamba ametukutanisha na wale mabosi wenyewe.